So leo nimekuja hapa hivi Kirinyaga Road, tunaongea na Mercy ambaye she's a mechanic, tujue ni challenges gani ye huface. Hii ndio story yake.
Naitwa Mercy na mi ni mech. Mi nime-specialize na engine, gear na suspension. Challenge ni kama mi ka dem, watu wengi huona kama huwezi fanya kazi poa. Yani you can't make it, but you end up making it very well. Yeah. Siku poa unaweza make hata more than 10K, but unajua siku hazifanani. Kuna siku yenye utapata hata 5K, kuna siku yenye hata maybe kazi itakuja. Yeah. Kama unaanza unaweza pewa hata so.
Yeah. Okay, so kama unaanza unaweza kuwa hadi so.
Hey guys, mimi niko napewa hadi so hadi 80 bob.
Yeah. Wow. Okay. Alafu sasa na ukizoea kufanya kazi.
Ah, ukizoea unaenda hata mtu anaweza kupea thao 1500, yeah. Inaenda inalingana sasa na venye unajituma. Investment yenye mtu anahitaji kama unaenda kuwork kwa garage ya mtu, tuseme maybe ni kama approximately 30K. Kenye napenda kuhusu hii job ni ati si ngumu ukishazoea. Something yenye inakuja kutoka kwako, kutoka kwa heart, haiwezi kuwa ngumu. Yeah, totally I like it. Yeah. Skills ni zenye mtu anahitaji ni ati si lazima usome. Ukikuja huku kama garage unasoma both practical and theory at the same time. Yeah.
So ni vitu una acquire kwa job.
Ni vitu na acquire ukiwa huku job. Motivation yenye ningependa kupea youth ni ati tujitume. Tujitume. Mi ka dem, watu wengi husema hii kazi ni ya wanaume. But through kujituma na liking what I do, I like it. I do it best. Yeah.
Hiyo ndio story ya Mercy na hope umepata motivation. Ukitaka kupata more business ideas, join platform ya MESH na hapo hivyo tunajengana sisi wenyewe kama mayouth.